Naam, hivi ndivyo wanavyoondoka mashabiki wa klabu ya soka Young Africans baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Singida Fountain Gate katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Nyuso zao zinaonekana zina bashasha na tabasamu kwa sababu ya ushindi ambao wameupata, na kubwa zaidi ni striker wao Joseph Guede, wanamuita Gwede magoli mengi, akifunga mabao mawili, moja kwa mpira wa kukevu lakini jingine kwa kichwa. Lakini bao moja limefungwa na Aziz Ki Stefan, mmoja kati ya nyota ambao wanafanya vizuri sana kwenye ligi ya NBC msimu huu. Na hao unaowaona mbele yako ni mashabiki wa klabu ya soka Young Africans wakiwa wanatoka kwa tabasamu kabisa hapa. Tutajaribu kuzungumza nao kwa ajili ya kufahamu machache kutoka kwao, na nipo na mwamba hapa. Eh bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari, geukia kamera kwanza.
Fresh.
Twende kwenye kamera. Kwema?
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Mbona kinyonge?
Safi safi.
Kinyonge lakini umeshinda.
Kinyonge vipi wakati Gwede umemuona? Gwede umemuona, Mzize umemuona. Sasa kinyonge vipi?
Amefanyaje Gwede?
Kwani hujaona Gwede kafanya nini?
Gwede amefanyaje?
Eh?
Waambie
Gwede moja, kina Fredi 8, Jobe 16.
wanaingiaje sasa hao?
Sio wabovu. Wabovu umewaona, Gwede umeona vitu alivyofanya. Bao la kwanza umeliona. Gwede huyo!
Kamba.
Swali gani sasa? Nauliza swali gani?
Majibu bana, majibu wanayo.
Eh? Eh? Majibu wanayo. Wanayo majibu.
Kile ambacho kimetokea kwenye uwanja wa CCM Kirumba ilikuwa ni matarajio yako ama kimekuja kama surprise package?
Mimi kwangu mimi surprise hamna. Nakuja uwanjani na najua matokeo.
Kwamba mnashinda.
Swali gani sasa? Mimi nakuja uwanjani najua matokeo yapo. Yaani kwangu mimi kwa upande wa Afrika sasa hivi. Chukua yaani timu zote kubwa, chambua wachezaji wazuri wote. Weka timu moja, walete wacheze na Yanga.
Weka wacheze na Yanga.
Yaani timu kubwa zote, chambua wachezaji wazuri wote. Weka timu moja waje wacheze na Yanga.
Yanga hii ya Gamondi.
Yanga hii. Wewe kuona bana?
Bwana, sasa kuelekea tarehe 20 sasa mnampa salamu gani mtani baada ya ushindi wa leo?
Swali gani? Tarehe 17 anaondoka Mwanza. 19 niko Dar, 20 na mnyanyua mtani.
Bwana.
Sasa tunatengeneza jezi za ubingwa. Jezi za ubingwa.
Mapema yote hii.
Jezi za ubingwa. Sasa nani sasa? Nani?
Azam anasemaje?
Eh bana, nani sasa?
Simba wapo.
Simba namtandika pointi 9. Swali gani sasa? Eh?
Simba unamtandika pointi 9 na mwa.
Pointi 9. Swali gani sasa?
Wanakuambia matokeo yao ya nyuma ilikuwa wanakuzuga tu, ila tarehe 20 kazi mnayo.
Sasa unanizugaje wakati nishakuzidi pointi 6? Hivi bana, hem jifikirie sawa? Hem jifikirie.
Tumemzidi 9. Tunamzidi point 9 mpaka sasa hivi.
Unatoa sare na Mashujaa anakutoa kwenye penalti.
Hapo ni mazee yale.
Singi hawa Ihefu wanakutandika unachomoa.
EF
Na bila penalti hutoboi.
Hawapati ushindi.
Bila penalti hamna ushindi.
Hamna ushindi.
Hutoboi.
na bila kadi nyekundu
Yaani bila penalti sare upati.
Yaani wao bila penalti hawapati sare.
Bila penalti sare upati. Bila kadi nyekundu hutoboi.
hawapati.
Sasa unaambiwa tarehe 20 wanamaliza hasira zote hizo.
Nimekwambia tarehe 17 anaondoka Mwanza. 19 niko Dar. Tarehe 20 na mnyanyua mtani. E bana, una Mkude. Una Okra. Kuna wachezaji wapo kwenye karatasi, hujawaona hapa.
Kuna
Akina nani hao?
Aucho.
Auche mwambie.
Kuna Maxi tumwambie.
Muda Muda.
Pacome Zouzoua
Pako.
Kwamba hawamtaji.
yupo full package.
Yao yao.
Pacome Zouzoua full package.
Yao yao.
E bana, Msonda mwache, Msonda mwache.
Msonda. Msonda anaelekea goli ya kwanza.
Yaani Msonda ukimsema Msonda wanamjua kwenye nanili, kwenye nanili, kwenye nanili, kwenye zile tano.
Goli la kwanza unajua. Kwenye zile hivi. Hivi Msonda ndo wa kwanza.
Ah, Mzize alikuwa afanya mazoezi leo.
Kwanza wakizubaa saba.
Mzize leo alikuwa kwenye mazoezi.
Naona hata Gwede naye.
Kutoa zile
Ah! Doza.
wanakula nane.
Mgwede mwache.
Wanakula nane kabisa, nane.
Nane. Gwede mwache.
Nani au nane?
Gwede mmoja nimekuambia, Gwede mmoja. Kina Jobe 16. Kina Fred wanaweza kasogea sana labda 8. Sasa sijajua. Unajua bana, kuna timu, kuna wachezaji wamekuja pale kuja kumaliza kila kitu. Kuna watu wamekuja kustaafu. Chama na staafu.
Ngoja
Kuna yule mzee yule.
Unamjua?
Nani sasa huyo?
Tibazokiza. Anastaafu bana.
Bwana, hilo ni basi la Singida wakiwa wanaondoka hapa baada ya kuchezea chuma 3-0 dhidi ya Young Africans kama ambavyo unawaona wanaondoka kinyonge katika uwanja wao wa nyumbani.
Kipindi cha kwanza.
Kazadi yuko hapo, lakini pia Dickson Ambundo wakiwa wanaondoka hapa katika dimba hili la CCM Kirumba jijini Mwanza baada ya kupoteza kwa mabao 3-0 dhidi ya Wananchi. Ni Joseph Gwede kila sehemu, wananchi wakiwa wanatoka kwa tabasamu kabisa, wanamtaja Joseph Gwede, wanasema kwamba anatuma salamu kuelekea tarehe 20 ambapo watakutana na mtani pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Nasi Bwigane TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unafahamu kile ambacho kinaendelea kutokea hapa jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za kimichezo zilizojiri hapa. Endelea kusalia nasi, endelea pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy. Kata.